Na sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo wajumbe kutoka mataifa ya Afrika Mashariki pamoja na Ethiopia wamekongamana Mombasa kwa warsha ya kujadili uandaaji wa sera zinazolenga kuleta usawa wa jinsia ama kijinsia miongoni mwa wasichana na wanawake. Warsha hiyo ya siku mbili inajumuisha mashirika ya kutetea haki za wanawake na vile vile kukomesha dhulma dhidi ya wasichana. Francis Mtalaki anahudhuria hafla hiyo na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja. Francis, wakati ni wako kutuarifu zaidi.
Naam, Nimrod, Pwani ni mojawapo ya maeneo ambayo yameathirika hususan katika masuala ya jinsia, wanawake wakiweza kuathirika, iwe ni katika sekta ya masomo, baadhi ya visa vya ukeketaji pia vikiweza kuripotiwa. Na hii leo wajumbe kutoka mataifa ya ukanda huu wa Afrika Mashariki pamoja na taifa la Ethiopia wapo hapa Mombasa kujadili mengi kuhusiana na hatua ambazo zinaweza kufanywa ili kuhakikisha kwamba mtoto msichana pia ameweza kupata haki sawa na yule wa kivulana. Na hapa nilipo nipo na baadhi tu ya viongozi ambao wao wamefika kuweza kuhudhuria warsha hii ambayo ni warsha ya siku mbili kuweza kujadili kwa kina. Labda nikianza na wewe, tueleze majina yako, alafu swala hili la msichana na wanawake labda kuachwa nyuma kimaendeleo linachangiwa na nini, hususan na mambo haya yataweza kutafutiwa suluhu kinamna gani?
Asante sana Bwana Mtalaki. Mimi kwa majina ni Honorable Milka Moraa Ngare. Mimi ni Member of Parliament kutoka County Assembly ya Mombasa, na niko hapa kwa sababu nimetembea na hawa wasichana kwa hii program inaitwa She Leads. Tunajaribu kuangalia zile challenges na mikakati ya kuweza kuwasaidia hawa wasichana hasa katika mimba ya kimapema na wale ambao wanaondoka shule baada ya kupata mimba. Tuna mitigate namna gani ili waweze kuendelea na maisha yao. Hapa Mombasa ni kwa sababu wasichana wengi wanapotea kwa sababu ya hali duni, ile poverty level. Tunapata wasichana wengi wanakuwa lured, wanaenda katika hii mambo ya pengine hata beaches, alafu wanakuwa lured, unapata msichana amepata mimba, ama nyumbani ni hali duni zaidi. Sasa unapata msichana anaenda kutafuta ili aweze kupata chakula chake na cha familia. Sasa unapata msichana ashaingia katika hii hali ya mimba na ame drop out of school. Lakini sisi kama parliamentarians tunajaribu kuangalia zile policies ambazo zitawasaidia ili tuweze kuweka mwisho wa hii maneno ya GBV na mambo kama hayo.
Ukiangalia katika pwani, labda tamaduni imeweza kuwa changamoto vipi, hususan katika maeneo kama vile Kilifi, unapata wazee wakati mwingine elimu kwa msichana ni changamoto.
Ni kwa sababu wanaona kwamba mvulana ndiye anatakikana, yeye ndiye asome, apewe kipaumbele kuliko yule msichana. Na nitarudia kusema ni kwa sababu ya hali duni, poverty levels. Sasa wanaona kumfanya msichana wake aolewe mapema ili apate mali. Na pia wanaume kama nyinyi munaangalia ile hali ya pale Kilifi, alafu mnateka advantage. Wasichana wanaenda wanachukuliwa, wanaolewa mapema ili mnapeana kitu kidogo. Unajua wamelala njaa, sasa hawana njia nyingine. Ukipeana kitu kidogo hata kwa parents wanachukua, alafu watu serikali ikitaka kuchukua hatua wanaenda wanaitana wazee wa vijiji, sijui watu gani hao, wanakaa pamoja wanasema wacha ikae hivyo, hii ni maelewano, wacha msichana aolewe.
Sheria ibadilishwe ama inakuwaje?
Sheria tunaendelea kuweka kama Mombasa County tuko na policy yenye iko jikoni, iko karibu kumalizika, tutaweka na watu kama hawa watakuwa wanachukuliwa hatua.
Asante Nimrod, niko na kakangu kutoka taifa lingine hapa, si kama ataweza Kiswahili. Tueleze labda ujio wako hapa, kule nyumbani unakotoka, hali iko namna gani?
Asante sana kwa majina, naitwa Willy Buloso. Mimi ni director Africa kwa ECPAT International. ECPAT International tunakuwa na ofisi yetu kubwa Bangkok, Thailand, lakini mimi nimeangalia kazi Afrika mzima tokea South Africa.
Hili swala la wanawake na wasichana kuweza kupewa nafasi, labda suluhu ni ipi? Sheria zitungwe za aina gani kama bara Afrika?
Ndio maana tuko hapa, tunatia pamoja nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania na Ethiopia. Tunaita a member of parliament pamoja na wasichana wakuje tuongee pamoja, tusikilizane strategies gani tutatia kwa ajili tusaidie wasichana wetu kuwa protect against sexual exploitation.
Tukiongea hizi siku 16 za activism kuhusiana na masuala ya jinsia, tofauti mnayotaka ni ipi?
Tunataka mapinduzi.
Tunataka kuleta maono mapya, tunataka kusaidia serikali wakuwe na sheria na law za mpya ambao zitahitaji kuprotect watoto wetu.
Asante, songa hapo karibu tukimalizia, lakini wewe ningetaka kujua kutoka kwa wengi wanasema kwamba wanawake, wasichana, pia upande wa pili wanasema wanaume pia, tufanyeje?
Wanaume kwa majina anaitwa Timothy Ekesa. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Alliance for Advancement of Children, ambayo ni shirika ambalo linatetea haki za watoto, za wasichana na wavulana. Wanaume wana jukumu lao katika huo mradi wa She Leads. Kuna wale tunaita men supporting women. Young men and young women supporting men. He for she. Watu ambao wamejitolea kusema tunataka kulinda mtoto msichana. Na tunajua mtoto msichana akipewa sauti kidogo tu hivi, sauti mzuri kama mtoto mvulana, wote watagrow wakijua kwamba wana majukumu makubwa. Hapa tukiwa katika ile kongamano, ni hao wasichana ambao tumekuwa tunatembea nao kutoka hizi nchi tatu, na already wameanza kuona maono. Wengi wanataka kuwa viongozi, wengi wanataka kuwa wanasiasa, wengi wanataka kuwa engineers, wengi wana maono makubwa kwa sababu tumewapatia space, ile political, ile space ya kuweza kuongea, ile nafasi ya pia kujieleza, nafasi ya kuweza ku reach out to others. Kuna wengine pia wakaapa wanalinda, kuna wasichana wengine karibu 400 girls ambao wana mentor. Mentorship ni kitu ya maana sana, ili pia waweze kuona kweli tuna jukumu na pia tunaweza kujisaidia kusimamia kama wasichana.
Kifupi sana, shule zimefungwa, wazazi wafanye nini ndio mtoto wa kisichana aweze kukingwa?
Tunajua shule zimefungwa kwa miezi miwili. Tulijua tulipofunga COVID ilipofunga miezi 9 kulikuwa na shida mingi. Saa hii wazazi wachukue majukumu lao. Parental responsibility ni ya maana sana. Waweze kulinda watoto, hasa watoto wasichana, wawachunge, wawapatie muda, wawasikize na pia wachukue maoni yao na waweze pia kuwa occupy, wasiwaache wakuwe very idle. Na pia tunasema pia wakati huu wazazi pia wakuwe makini sana kwa hii namba ya 116 ambayo ni namba ya usaidizi wa watoto, helpline. Chochote kikitokea wapige namba ili mtoto aweze kusaidiwa, kwa sababu hiyo ni namba ambayo tunatumia kama mashirika ambayo inaraniwa na serikali.
Asante sana. Ni wadau ambao wanahusiana na masuala haya ya jinsia wakisema kwamba katika kipindi hiki ambacho shule zimefungwa, wazazi waweze kukaa na watoto wao, waweze kuwapa mafunzo ya maadili mema pamoja na kuwakinga, maanake katika sehemu mbalimbali kuna wanaume ambao ni mabarobaro wangetaka kutenda maovu. Hivyo basi waweze kukingwa ili kuhakikisha kwamba mtoto msichana pia ameweza kupata elimu, mtoto msichana pia ameweza kuboreka katika masuala tofauti tofauti, ili katika miaka yake ya baadaye aweze kuwa kiongozi, aweze kuweza kushughulikia mambo mengi yaliyoko kwenye jamii, na ndiposa wanataka usawa kati ya wanaume na wanawake. Nimrod.